Hivi ile neno waambieni watu tubuni, unaweza ukaanza kuomba Mungu akusaidie kuwaambia. Kazi yako timiza wajibu, waambie watu watubu. Unaweza ukaanza kusema Bwana nisaidie, nisaidie niweze kuambia tubuni. Jambo dogo hilo Mungu akusaidie la kusema. Amekupa kinywa, amekupa ulimi, amekupa maelekezo. Kazi yako timiza wajibu. Sasa tatizo la kanisa, tumeacha majukumu yetu, tumegeuka kuwa watu wanyonge ambao hatuwezi kufanya kazi tuliyoambiwa na Mungu tuifanye. Tumegeuza makanisa kuwa sehemu, yani kuwa makusanyiko ya kuomba. Hatuna kazi, sisi ni waombaji. Ni vema kuomba na ni jambo la kudumu nalo, lakini unaomba nini? Lazima ujue unaomba nini. Kuna mambo ya kuomba na kuna mambo ya kufanya. Kuna mambo ya kutekeleza wenyewe na kuna mambo ya kumuomba Mungu. Why? Biblia inasema yaliyofichwa ni ya Mungu. Kwa hivyo kama ni ya Mungu tuyaombe, si ndio? Lakini yaliyofunuliwa ni yenu. Kama ni yetu tuyafanyie kazi. Hivyo unaweza kumuomba Mungu akusaidie kula, eh? Kwamba uko mezani umeweka chakula unasema, Bwana Mungu uliye juu mbinguni, uketie mahali pa juu palipoinuka sana, ambapo mimi wala bibi hatuwezi kufika. Bwana nisaidie kula. Eh? Haya ni maombi manyonge. Haleluya. Kula ni jukumu, ni wajibu wako. Wewe unapaswa kushukuru kwamba nakushukuru umenipa nini? Chakula. Sasa nataka aje akulishe Mungu. Eh? Kuna mambo ya kufanya na kuna mambo ya imani. Huwezi ukawa unapita mtaani, sawa, ukatamani nyama buchani, ukaona nyama pale, alafu unasimama nje ya bucha unasema kwa jina la Yesu kilo 2 zije hapa kwenye mkoba. Kwanza wewe utakuwa wizi, unyang'anyi, ujambazi na kibaka. Sababu ukichota kilo 2 pale za mtu atapata faida na yeye ametumia jasho lake. Manake ufanye kazi, uingie buchani, ununue nyama, sio? Kuna mambo mnatumia imani kimakosa. Mnaelewa watakatifu wa Bwana? Madhehebu yametuweka tuwe wanyonge sana. Kila kitu sisi tunategemea kuomba. Kuna vitu vya kiroho ambavyo tunapaswa sisi kuviamuru vitokee kwenye maisha yetu sisi wenyewe. Tuna wajibu. Tumepewa mamlaka ya kiungu. Sisi ni wana wa Mungu, ni warithi wa Mungu, ni miungu, tuna nguvu za baba yetu.
Amen.
Semeni amina. Sema tena amen. Mnaelewa ninachosema? Mna wajibu wa kutekeleza majukumu ya msingi. Kuna vitu ambavyo unaweza ukaamuru mwenyewe vitokee. Mungu alitaka tuwe na uwezo huo. Tuwe na uwezo huo. Na ukiwa na uwezo huo mambo yanatokea. Kuna siku moja tuliwahi kupata shida sisi, tulikuwa tunasafiri, tunaenda mbali na tunahitaji kupata fedha nyingi kwa ajili ya ile safari. Na safari inatakiwa ifanyike asubuhi saa 11 tupande magari yanayokwenda Arusha. Sasa hatukuwa na pesa, maana ilitakiwa tuende Arusha baadaye tuende Nairobi. Usiku ule nilimwambia mhubiri tuliyekuwa pamoja nyakati zile, nilimwambia Tunahitaji kupata fedha, lakini tumetafuta pesa, sawa, kwa muda wote mpaka muda wa kwenda umefika, hatujazipata. Swali, tusiseme fedha hazipo, tuseme ziko wapi? Sawa? Uwezekano wa kuto kuwepo fedha haupo. Umeelewa rafiki yangu? Tatizo inakuwa hatujui zilipo. Sawa, ni tumezitafuta tumezikosa mpaka muda wa utekelezaji wa majukumu yetu ya kiungu. Sasa nilimwambia rafiki yangu tusijiulize tusiseme fedha hamna. Tukimwambia Mungu fedha hamna na yeye ndo mwenye mali na fedha na dhahabu, tutakuwa tumekosea. Tujiulize ziko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tulianza kuomba, tunamuuliza Mungu pesa za nauli yetu ziko wapi? Tuliomba, baadaye Roho Mtakatifu akaniambia ziko mahali fulani. Nilipomwambia rafiki yangu, unajua pesa, kuna mama mmoja pale kanisani ana pesa. Akasema wewe, yule mama si ndio tulimuomba pesa toka juzi, amesema yeye hana kitu. Nikasema anazo. Sasa tuamuru azitoe. Alikuwa anaitwa Mama Kyando. Tukasema kwa jina la Yesu, roho za kikinga, roho za ugumu, roho za nini, tunazibomoa, tunaamuru huyu mama atoe hela. Tukaanza kumuita, tukasema toa hela kwa jina la Yesu. Baada ya kumaliza, tukasema mapepo yaliyokuwa yamemshika wamemwachia, twende. Tuko mlangoni, mimi nikaanzisha wimbo, unajibu maombi, unajibu maombi. Tunaburudika kweli kweli kwenye geti, tunagonga, tunajua Mungu amejibu. Mama alifungua mlango, tukaingia ndani, shikamoo, sema marhaba. Tukasema tumekuja kuchukua hela za nauli ambazo ulisema huna, Bwana amesema unazo. Hakujibu kitu, aliingia chumbani kachukua 600,000 akatukabidhi. Tukasema bye. Kuna vitu vya kuamuru, sawa, ambapo tumepewa mamlaka ya kuamuru, na kanisa linashindwa kuamuru, linashindwa kuwa na mamlaka, kutumia mamlaka yake. Kuna mambo yanaweza kuwa magumu sana, Mungu anaweza kuyafanya yawe magumu, lakini unapofika wakati wake wa Mungu kudhihirisha uwezo wake, anataka utumie sasa mamlaka. Unaelewa? Mamlaka uliopewa. Unaamuru wateja waje kwenye biashara yako, watakuja. Unaamuru mwajili wako akupandishie mshahara, atapandisha. Unaamuru, yani kuna haki zako ukishazihakiki kiroho, usiamuru amuru tu, lakini unaomba, alafu Mungu akuonyesha kwamba una haki ya kufanya hivyo, unatoa command, unaamuru, kinaeleweka. Tatizo lenu walokole ni kwamba wengi mko wanyonge, ni watu wa machozi. Naamini ukiwa na machozi mengi Mungu atakusikia zaidi. Unaamini ukitia huruma utahurumiwa zaidi. Yaani kwa Mungu panahitaji watu wanaohurumiwa na Mungu ni wale ambao wana mateso lakini wana ujasiri wa kutoka kwenye mateso yao. Ndio Mungu anahurumia. Yaani upo kwenye hatari lakini una uhakika na unaamini utatoka kwenye hatari ile, Mungu anakuhurumia na anakusaidia. Isipokuwa ukiwa kwenye hatari alafu una imani ya kuangamia, unaangamia. Mungu hafanyi tofauti na unavyoamini. Kwa hivyo lazima kanisa mjue tunazo karama za Mungu ambazo zinaweza kutusaidia kufanya maamuzi na tukatumia mamlaka kuvuka kwenye maeneo mbalimbali kabla ya maombi. Sio kila jambo unaomba. Mwangalie Petro.
Alimfuata Bwana Yesu, alisema, Bwana, watu wameishiwa chakula. Yesu alimwambia Petro, wapeni watu chakula, yaani ninyi wapeni. Petro alimwambia, Bwana, hatuna kitu. Ndipo maandiko yanasema Yesu alichukua mikate ile michache iliyobaki na wale samaki akavibariki pale pale, vikaongezeka. Alitaka kuonyesha kwamba ukiwa na jambo jema la kiungu na mambo yamefika mwisho, sawa, dunia haikusaidii tena, unaweza wewe mwenyewe. Labda nitumie lugha ambayo itakusaidia. Ukiona umepitia mambo magumu, dunia imeshindwa kukusaidia, sawa, usikate tamaa, ujue kwamba hili jambo wote hawawezi, naweza mwenyewe. Watu wengi anapotarajia msaada kutoka kwa watu na anapoukosa ndipo anapozimia. Lakini kwetu wana wa Mungu, watu wakishindwa, maana unaweza wewe mwenyewe. Na usiseme mbona mimi nilikuwa siwezi. Hapana, Mungu anakuonyesha sasa kwamba unaweza wewe mwenyewe. Ndio maana Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kuna nguvu imebakia ndani yako, ukimwangalia Bwana atakuwezesha kuweza usiyoyaweza. Unapoachwa peke yako, usizimie moyo. Glory to God. Usizimie nini? Moyo. Ni wakati ambao Mungu anakuonyesha unaweza wewe mwenyewe. Piga makofi nisikie. Unaweza wewe. Ngoja nikuonyeshe mambo kadhaa. Unaweza ukapata faraja kubwa sana ninapokufundisha jambo hili. Nikuonyeshe mambo kadhaa. Kuna wakati ambao wana wa Israeli walipitia wakati mgumu sana na walipoteza matumaini kabisa ya ushindi. Majeshi yote yalirudi nyuma na watu wakaingia kwenye mapango wajifiche. Goliath amekuwa tishio. Daudi alipoona watu wote wanaogopa, akajua kwamba yeye anaweza. Haleluya. Maanake aliuliza, vipi? Vipi hapa? Wakasema kuna hili jitu liko ng'ambo pale, Goliath, hakuna asiyejua habari zake na uwezo wake. Waliogopa.
Kila jambo lina mwisho wake. Huu ni mwisho wa mateso, laana, magonjwa, kukataliwa, umasikini na shida zote zilizokutesa kwa miaka mingi. 2019 ni yako. Achana na kutafuta wapi utakapopata ufumbuzi wa shida yako. Hayo yote Mungu anayaweza. Anaweza kukuponya, kukubariki, kukufariji na kukuinua sana kupitia mtumishi wa Mungu Nabii Joshua. Jumamosi ya tarehe 2 na Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa pili mwaka 2019 itakuwa ni siku maalumu ya maombi maalumu kwa ajili yako. Nabii Joshua atatumiwa na Mungu kufanya maajabu na miujiza kwenye maisha yako. Chukua hatua sasa. Mambo haya yatafanyika katika kituo cha Sauti ya Uponyaji kilichopo Kihonda, Morogoro mjini, kwa Nabii Joshua. Maelfu ya watu wameponywa na kufunguliwa. Sasa ni zamu yako, usikose. Walete wagonjwa na wenye shida mbalimbali. Yote yanawezekana kikamilifu. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0742 14 14 14. Kumbuka ni tarehe 2 mpaka tarehe 3 ya mwezi wa pili mwaka 2019. Usikose, ni zamu yako na wewe. Hii ni kwa ajili ya watu wote, unakaribishwa.